Karatasi walikuwa wametuandikia hapo na tukawapeana jioni. Juu walikuwa wameandika reason, wakasema tu other reasons, hivyo tu. Andika tu.
So, okay, so na saizi sasa tukitaka kuwasaidia tunaweza saidia aje?
Ndio huyu
Kuna mahali
Maybe Robin muongeleshe vile anaweza tusaidia.
Robinson, sijui kama mnaweza ongea naye.
Naam.
na Rich.
Yeah, Raphael.
Okay, let's talk with this. Are you the agent ama?
Hapana, hapana, mimi I'm part of this group.
Okay, pia wewe ulikuwa unakuja.
Yeah, pia mimi nilikuwa nakuja pia got started. Nilikuwa nakuja tu bado na Rish.
Okay, so na wewe pia umekwama?
Yeah, pia mimi nimekwama, that's why I was contacting my parents niwaambie venye kuko.
Yes.
So we are just trying to seek help tujue tutafanya aje because unajua sasa tuko wengi hapa
Yes.
and it is very costly because unajua tuko kwa waiting bin.
Okay.
And some of us hapa kutoka asubuhi hata maji hawajakunywa.
Okay. Sasa wewe ukikuja ulikuwa umekuja kufanya nini?
Ah, sasa mimi nilikuwa nimechagua kazi ya barman.
Okay. Na mlipoboard ndege pale kwa airport mlikuwa mmeambiwa na Rish Kamunge mkisema mkuje mseme nini? Mseme
Alikuwa amesema tumekuja na kama tourist visa.
Okay.
Tukipita hata to receive the other side.
Yeah, shikilia kamera vizuri ndo tukuone vizuri, ndo tunakusikia.
Oh, pole.
Shikilia tu kamera.
Okay, hii simu iko na sauti ndo ndogo so ndo maana naiweka.
I can hear you.
You can hear me? Okay.
Yes. Na wewe sema unaitwa nani?
Okay.
Leta sura vizuri tukuone.
Robinson, Robinson.
Unaitwa nani?
Robinson, Robinson, Robinson.
Robinson nani?
Kamau.
Robinson nani? Oh, Robinson Kamau.
Sorry?
Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Robinson Kamau. Okay, thank you.
Yes, sir. Okay.
So now mumeenda pale pia mmeambiwa mnangojea ndege next ndio muweze kurudi Kenya because hamna kibali cha kukaa huko.
Yeah, that's true, that's true.
Okay, so ukiangalia hapo mnaruhusiwa kuingia kwa mahali kunaitwa nini? Duty free.
Yeah, tunaruhusia hapo hapo. Yes, juu tuko kwa waiting bay. Tunaweza access duty free, it's true. Tunaweza.
Na saa hizi hata mtu akiwatumia pesa mtatumia document gani na mshachukua passport zenu kutoa pesa?
Ah, but what we can do ni mimi nilikuwa na credit card Absa account, the Absa credit card.
Okay, what is that?
Ah, ni kama ni ATM card.
Okay.
And you can use it here.
Okay.
Yes, please.
So
Shida sasa mimi sina ile finances ya ku accommodate all of them.
Okay.
Yes, sir.
So na nyinyi so na saizi pesa mtu akiwatumia at least mnunue chakula unaweza tumiwa aje?
Maybe tu through the same way niwapatie account number via M-Pesa uiweke through mobile.
Nyinyi unasikiza?
Hello?
Nakusikiza Raf.
Yes. So do you understand? Unaelewa vile unasema hiyo sijui M sijui something.
Raf Muli,
Yes. I can hear you.
I was still making a call. So unataka tufanyaje?
Kama hao watakula aje sasa? Kuna huyu Best TV ameshuka sijui nini na walikuwa tunataka tuwaone. So we can see. Can you flip the camera nani? Anaitwa nani huyu jamaa nimesahau jina yake. Flip the camera tuwaone.
Shida ni sauti hapo.
Ni sawa. Usiguze hiyo kamera kabisa. Nataka uflip camera utuoneshe round.
Sawa sawa.
Flip the camera. Wewe unajua kuflip camera?
Ni sauti.
Yes, like that. So ule wa kwanza anaitwa nani? Ule ajiintroduce.
Naitwa Faith Nasimiyu.
Anza. Unaitwa Faith Nasimiyu.
Faith Nasimiyu.
Na huyu mwingine huyu amevaa boshori.
Nuria Ahmed. Nuria Ahmed.
Nani?
Nuria.
Nuria Ahmed.
Nuria Ahmed.
Umetoka kule kwetu? Isili, Isiolo. Umetoka wapi?
Ametoka Isili.
Anatoka Eastleigh.
No, mi natoka Thika. Mi nimetoka Thika. Mi ni mtu wa Thika.
Oh, umetoka Thika. Okay.
Yeah, mi nimezaliwa Thika nikalelewa Thika.
Huyu mwingine? Okay, sawa sawa.
Haya, huyu mwingine.
Bado naongea na
Jina yako. Sema jina.
Jina yako.
I'm Rosa Kinyi.
Hebu tuoneshe vizuri. Ah, nani?
Rosa Kinyi.
Rosa
Eldoret.
wa na huyu mwingine mwisho.
Mi naitwa Tracy Atieno. Kuru.
Haya, Rish Kamunge, hebu kila mmoja apatie Rish Kamunge information yake, umwambie vile Rish Kamunge mnataka Rish Kamunge wafanyie. Juu Wakenya wanasikiza karibu milioni 5.
Mche pesa yetu.
Mi nataka tu kuambia Rish akuwe tu transparent. Sisi ni maisha tulikuwa tunatafuta, na hizi pesa pia hawezi jua kwenye zimetoka, ndio mpaka tukuje tumpatie. Saizi wazazi wetu wengine wamebaki na loan, hata hatujui venye tutaanza kuwaambia. Atusikie tu haki ya Mungu, atusikie tu.
Aturudishie pesa.
Okay, sasa na huyu mwingine ambie azungumze Rish sasa. Haya, ongea nani? Nurdin.
Mi ningependa kuambia tu Rish ajaribu aturudishie pesa kwa sababu mi nilianza kuapply last year mwezi wa sita mpaka saa hizi nimeshinda nikipewa refusal refusal mpaka last minute wakaniambia ni apply ya Mauritius juu ilikuwa ni Schengen visa nilikuwa na tu hata nishughulike na ofisi nyingine kama itakuwa nataka kutoka.
Na saizi mko airport, unajua pesa badala muombe mrudi nyumbani kwanza.
Yeah, lazima turudi, lakini sasa wajua communication ni mbaya. Wakati tunampigia simu tukianza kuongea alafu anatukatia simu. Ukianza kumuuliza maswali na anakukatia simu. Sasa unaona?
Naam. Na hiyo mwingine kabisa aombe Rish na Wakenya na serikali ya Kenya ingilie kati.
Okay, mi Rish naweza mwambia ameniharibia my mental health state.